Na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu.
So Yerusalemu tu ni mahali pa kuanzia.
48. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amen. John 20, 21, 23. 21 mpaka 23.
John 20, 21 to 23 nasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. 22. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. 23.
Hizo ni summaries. Si ati akawafufia.
23. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
So hizi ni kila mtu ametumia lugha tofauti. Kila mtu anajaribu kutumia lugha tofauti, lakini wanamaanisha kitu kimoja. Na wote mtakaoondolea dhambi, manake wale ambao watahubiriwa na waamini, na wale ambao mtawahubiria wasiamini. Na kwa njia nyingine kufungia watu ni kutoenda kuwahubiria. Ukikosa kwenda kuwahubiria ujue umewafungia. So ni vizuri uende. Haleluya. Matendo ya Mitume 1:14, Acts chapter 1:14. 1:14 Matendo ya Mitume. Hao wote walikuwa wakitumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hiyo Matendo ya Mitume 1:14. Hao wote, so na hiyo chenye nataka tuone hapa, kila kinafanya tusome hizi vipengele vyote ni kuona umuhimu wa makusanyiko. Haleluya. Tuone ule umuhimu. Hao wote walikuwa wakitumu kwa moyo mmoja. So mtatumuja kwa moyo mmoja kama mko separated, huyu hajakuja, huyu hajakuja, huyu hajakuja. So anasema katika kusali pali mahali pamoja. Pamoja nao kulikuwa na wanawake. So wanawake pia wanafaa kuwepo kwenye mkusanyiko. Na Mariamu mama yake Yesu pia tayari kuwepo pale na ndugu zake. Unajua ndugu za Yesu walikuja wakaamini baadaye. So usio ukikaa ukisema ati ndugu za Yesu walikataa injili wakaishia hivi, waliamini baadaye. Na kuna wale waliandika vitabu kama Yakobo. Yakobo ni ndugu yake Yesu kabisa. Aliandika kitabu kimoja kile, James. Si yule alikufa yule aliuawa yule. So tunaona mifano zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba
Mimi niulize swali. Hii swali nataka kuuliza last time na juu leo tumesoma juu ukisoma nini nasema kwamba wote. Okay, chenye huwa inanitatanisha ni watu wa leo, wale kanisa la leo na kanisa la hiyo ya hizo huu wakati. Okay, hao watu walikuwa wanapata aje time ya kukutana wote? Maana kila mahali ukisema kwamba they all continued in steadfast, yani kuna venye na define ya kwamba so unapata kwamba sisi si kanisa la leo kuna mambo ya kazi, kuna mambo ya nini. So hao watu kosia kwamba walikuwa idle, ya kwamba kwa hiyo kitu bado inanisumbua.
Maana sema wote ya.
Biblia inasema kila wakati unaona iko specific wote wakakutana kwa
Unajua ukisteti kanisa la Israel kutokea huko nyuma kwa Musa, unajua alikuwa mfanya biashara. Nataka ianze kuingia. Ukisteti kuanzia nyuma ni watu ambao wamezoelea kufanya biashara, wafugaji, unaona, wakulima, unaelewa? Ndio unaona Musa anatumia kwa Kaini na Abeli, anatumia upande wa ukulima na ufugaji. So walikuwa watu wa biashara, wakulima, mambo ya samaki, unaelewa vitu kama hizo. So unakuta ni watu ambao wengi ni watu ambao wamejizoesha biashara, si kuajiriwa kama sisi. Unajua sisi shida yetu nyingi ni ya kuajiriwa. Yaani nataka tujaribu kuona kila ambacho kiliwasaidia sana. Maana unajua sisi tumeajiriwa. Unaona moka niko job sasa. Ama wakati mwingine unaambiwa ende Sunday kazini. Lakini hao unajua ukiwa biashara unaweza funga wakati wote. Kwa sababu ndio unaona huwa wanasema tumeacha hii, tumeacha hii, tumeacha hii kwa sababu ya kukufuata. Haina maana wameacha complete. Wanamaanisha kwamba tumefanya wewe kuwa kipaumbele.
Vitu zetu so kama ni biashara nimefunga na kuja kwa ibada.
Inawafanya wakatae mambo ya Mungu. Haleluya.
So hawa watu wana create muda, wanaona umuhimu wa makusanyiko, so wanaya value kuliko vile ambavyo wana value kazi zao.
Kuwa mwenye cheo katika ulimwengu huu inaweza ikakupea hekima ambayo itakufanya uone hekima ya Mungu. Kuwa mwenye mamlaka katika dunia inaweza ikakupea hekima ambayo itakufanya uone hekima ya Mungu kuwa ni upumbavu.
Tunaona Paulo ni mtu ambaye pia alikuwa mshonaji wa mahema. Tunaona ni mtu ambaye pia alikuwa anajishughulisha, hajaajiriwa na mtu, lakini anaweza shona hemas zinauzwa na kombolesha vitu kama hizo.
So kuwa mwenye hekima ya Mungu, ukiwa mahali umesoma ukasoma sana, inaweza ikakupea hekima ambayo itakufanya uone kama hekima ya Mungu ni upumbavu.
Tunaona inampa time. So hawa watu, number one, kanisa la kwanza tuelewe kwamba licha ya biashara ni watu ambao waliona umuhimu wa kazi ya Mungu, waliona udhamana kubwa.
Na hakuna shida ya kusoma sana, hakuna shida ya kuwa na cheo katika ulimwengu huu, hakuna shida ya kuwa mwenye mamlaka katika dunia. Lakini kuna shida ikiwa cheo, hiyo masomo na hiyo hekima na hiyo mamlaka, ikiwa itaanza kukufanya uone hekima ya Mungu kuwa upuzi, kuna shida mahali.
Unajua kitu ambacho umekipa heshima, kitu ambacho umekidhamini siku zote kitakuwa mbele. So unajua wakati wetu mambo ya Mungu inakuja next.
Haleluya. So alafu lakini tunaelewana, tuko pamoja?
Mara ya number 2.
Aha, verse 27.
Kuwa na biashara na bado usiende kwa
Yes, unakuta mtu bado ana biashara na bado asikuja wapi? Ameenda kufungua biashara yake. Na hata akifunga hakuna mtu atamuuliza.
Anasema msichukue mambo mapumbavu ya dunia.
Umenipata?
So nataka kuuliza kama mambo ni mapumbavu au kuna hekima fulani ambayo inaona hayo mambo kuwa mapumbavu?
So tofauti yetu ni kwamba kanisa leo halijafundishwa vizuri mpaka lione kabisa kila ambacho, lione umuhimu kabisa wa kumweka Mungu mbele.
Kuna hekima ambayo inafanya mambo fulani ya dunia inakuwa ni mapumbavu.
Maana angalia jamaa, mtu anasema kwamba tumeacha hii, tumeacha hii kwa sababu ya kufuata wewe.
Ikiwa mwenye amesoma ataona Mungu akitumia mtu ambaye hajasoma.
Tumeacha mke, tumeacha nyumba, tumeacha wasasi.
So huyo mtu atasemaje? Kwamba Mungu amechagua kutumia mambo madhaifu ya dunia kuinua.
Unaona? Ni kama mfano kukuja hapa Sunday, nini Jumamosi kulala hapa ndio Jumapili tusiwe na kazi ngumu.
Tunaelewana? Naangalia 3. Tunaelekea verse chapter Kuna mambo mapumbavu.
Unajua kuna mtu anapiga tu hesabu niaje bibi wa nyumba.
Haleluya. So
So kwa haja bibi ni namna ambavyo kwamba yani ule uzuri unapata kwa ule choto choto cha malasi kile ukiweki kama kipaumbele, unakiweka kando, unaenda kulala kwa baridi. Unajua kuna mtu hawezi ondoka aenda ubiri injili, for example aende Tanzania kwa seminar ya wiki moja aje bibi na watoto.
Yes, verse
Sasa anaposema tumeacha watoto, tumeacha mashamba, tumeacha wake, sijui hana maana kwamba wameacha, lakini wameona cha Mungu ni cha muhimu.
Hiyo hekima ambayo inaongea ni ya dunia.
So ukiweka familia mbele ndio mtu anasema kwamba ai, na siwezi acha familia tinaenda huko sijui nini, unaona? So kanisa letu la leo shida ni kwamba tuna value vitu zingine lakini si Mungu. Mungu anakuwa nyuma. Ni by the way tu, nani unaenda kanisa by the way.
So ikiwa mtu msomi atakataa kumfanyia watu kazi, inamaanisha kwamba mpango wa Mungu utafeli.
Lakini nikuleta karibu. Angalia kanisani watu ambao wana value sana mambo ya Mungu. Wanakuwa, si ndio?
Ikiwa mtu msomi atakataa kumfanyia Mungu kazi, mpango wa Mungu utafeli.
Wanakuwa rahisi, wanakuwa kwa haraka. Wanajua kwa haraka, wanakuwa.
Ikiwa mtu mwenye mamlaka katika ulimwengu kama Mungu anasema kwamba Mungu atatumia vitu vinyonge ili adhihirishe ile yeye kwamba hata vitu vikikataa kumsaidia, hekima, lakini hekima ya Mungu bado kazi ya Mungu inafanya.
Na watu ambao wajavalue wanachukulia boring, wanachukulia kawaida kama kawaida. Utaona hawaendelei vizuri sana katika ukuaji wao. So mitume waliendelea sana katika ukuaji wao na kanisa ambalo lilikuwepo, maana si mitume tu, kuna hata watu ambao pia walihubiriwa injili, walitumu pale kwenye fundisho, kwenye kusali, kwenye nini, walikuwa wanakuja kanisani.
Haleluya. So lakini ikiwa Mungu kama hujui
Maanake ni watu ambao walivalue sana kazi ya Mungu kuliko mambo yao ya kawaida.
haujui injili na Mungu kwa sababu uko na mamlaka.
Amen.
Ni vizuri ukiwa na mamlaka. Haleluya.
So sisi tunang'ang'ana kwa sababu ya hawa wote, unasikia tu wote walikuwa wakitumu.
Sema tena kwa ujasiri. Haleluya.
So tunaona mifano zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu walipoamini Injili, mitume walihakikisha kwamba wanakuwa nao katika ushirika katika makusanyiko.
Haleluya. Kusema hapa mjui mtu anachukua hatua unasema wanaijua hapa tulianzisha nini?
Yaani
Lakini sema hivyo.
kuna mifano katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu walipokuwa wanaamini Injili, mitume walihakikisha kwamba wanakuwa nao katika ushirika.
So kazi ambayo inatamani. Haleluya.
Tunaona mifano zaidi, kwanza ni mifano zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu walipokuwa wakiamini Injili, mitume walihakikisha kwamba wanakuwa nao katika ushirika au katika makusanyiko yao. Walikuwa wanahakikisha. So kuna uwezekano kulikuwa pia na zile follow-ups.
Inatamaniwa.
Kulikuwa na zile follow-ups, ku make sure kwamba wana follow up, ku make sure kwamba kila mtu amekuja kwenye makusanyiko ya kanisa.
Maprofesa chini. Madaktari walikuwa wanakaa chini, kulikuwa na kisha Haleluya.
Ya leo siku hizi nakwambia siku hizi bado tuna kazi my friend.
So Mungu bado hii mipango ya Mungu kwa ajili ya
Unajua siku hizi hata ukikosa kuja kwenye mkusanyiko unaweza kosa kuulizwa ulikuwa wapi.
na mpango wake wapi? Hapa duniani.
Lakini hii inatupa picha kwamba pia kulikuwa na zile kufuatilia kujua kwa nini kumekuwa hivi, kwa nini kumekuwa hivi.
Ya nani?
Maana unajua tu huwezi pata watu hivi hivi, mpaka kuwe na follow up ndio ushike watu. Matendo ya Mitume 2:41 mpaka 42.
So anasema Kristo amefanywa kwetu kuwa hekima itokayo kwa Mungu. So jina ingine ya Kristo ni hekima au kazi yake ndio inaelezewa kama alifanywa kuwa hekima.
Acts chapter 2:41 42. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Kazi yake, si ndio? So hekima sio jina ingine ya Yesu. So pia akisema mkipokea, au ukipokea Yesu umepokea hekima. Lakini hapa anaongelea kuhusu kile kazi ambayo Kristo amekuwa akifanya.
Wewe, hebu nisome vizuri kama sijaona.
Kuna ile kazi
Ni Matendo ya Mitume 2:41 mpaka 42.
Kumbuka majina ya hekima, yaani
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
So amelipokea
kwa jina la
na siku ile wakaongezeka watu wapata 5,000.
la Yesu So sio kana kwamba hekima ilimkimbia Yesu, but ile kazi ambayo Yesu
3,000.
3,000.
alifanya ikaita kama hekima itokayo kwa So anasema hekima itokayo kwa Mungu,
3,000. Wakawa wakitumu katika hao, yani watu 3,000
Imagine.
alafu anasema
wakawa wakitumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Kristo ilikuwa kama kazi ni hivyo.
Yani hata kwenye chakula chakula mesani, kushiriki pamoja walikuwepo.
Na akielezea kile ambacho Musa kile ambacho ni kile ambacho alifanya busara na kile makosa.
Yani hebu walikuwepo katika kufanya nini? Ushirika, kuumega mkate
Haleluya. So anasema kwamba kazi ya Kristo ilikuwa haina makosa.
na katika kusali.
So number one ni hekima ya Mungu, haina makosa, na anasema ni mtakatifu.
Na leo hata mmoja mwenyewe tu ameokoka, anataka sijui atafutwe, sijui afanyweje ndio apatikane.
Haleluya. So hii kazi ni kazi ya ni kazi kishindwa.
Hiyo ni ama 3,000 plus wale
Ya kizungu inasema
Haleluya.
120.
they continued steadfastly.
Alafu anasema kwamba hiyo kazi ni Amen.
Yaani hakuna kupiga absent.
So verse 32.
Hakuna 3
3,000 plus wale 120.
The 3,000 ongeza wale wani.
Unajua sasa
So aone fahari ya Bwana.
Hilo kanisa lilikuwa kubwa sana.
Haleluya. Kwa sababu hekima ya Kristo ndio ilifanyaje?
So walitumu katika fundisho la mitume, katika kusali, katika kuumega mkate na katika ushirika.
Ndio imemletea ukombozi. Haleluya. So anasema chapter 2 verse 1 anasemaje?
So mwamini mwaminifu,
Basi oh, kuna hii verse Filipa 2.
mwamini ambaye ni mwaminifu anafaa atumu katika fundisho,
Mimi nilipokuja kwenu, sikuja na
na si tu fundisho, fundisho la mitume, fundisho la Kristo.
kwa ufasaha wa maneno wala kwa
Anafaa atumu katika fundisho, anafaa atumu katika kanisa, katika kusali.
So anasema kwamba sikuja kwenyu nikihubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima.
Fundisho kuna kusali.
Haleluya. Hata anaongelea kina nani?
So tunapokuwa na makusanyiko ya maombi, hufai kukosa kuumega mkate.
Watu wa mataifa, si ndio? Hao ndio wanataka kuongea kizungu mzuri sharp, wazungu mzuri. Unakuwa mwenye ufasaha wa maneno anasema wala kwa hekima.
Kuumega mkate hapa azungumzii mkate ati meza ya Bwana, anazungumzia chakula cha pamoja.
Ufasaha inasemaje?
Mnatengeneza chakula pamoja, mnakula pamoja. Alafu na katika ushirika.
Anasemaje?
So ni vitu kama vinne. So mtu mwaminifu anafaa make sure kwamba anashiriki hizi vitu zote vinne.
So kile ambacho alikuwa akihubiri na akitangaza sio kile
Tulisema number 1, mtu anapookolewa anakuja katika familia.
alienda kuhubiri kwamba Kristo amefanyaje?
Nini? Katika ushirika. Anakuja katika ushirika. Baada ya kuja katika ushirika, yatakutana na kusali, fundisho, kumega mkate, haya mambo yote kanisani.
Amesulubishwa. Verse 3.
Haleluya. So ni muhimu kujua kwamba kusanyiko ni katika mahali pamoja. Kusanyiko ni katika mahali pamoja. Ni mahali ambapo mnakuwa mmepachakua mahususi. Mahali ambapo pametambulishwa. Mahali ambapo panajulikana. Si kanisa lenye linajificha mahali halijulikani au watu ni wakina nani, no.
Actually, ukisoma verse 3, Paul anasema wa Haleluya.
Ukiangalia namna kanisa linatambulishwa kwenye Biblia ni kitu ambacho kilijulikana.
Alikuwa anaongelea kuhusu unyenyekevu wake kama mtumishi wa hii kanisa But ukiangalia unyenyekevu hekima inakutendeka.
Wanapoandika Musa, kanisa la Musa alikuwa na kanisa lake jangwani linajulikana.
Ni maneno ambayo ilikuwa anaongelea kuhusu heshima.
So kanisa ni mpaka ni mkusanyiko ambao unajulikana.
Unaona vile mtu ukitaka heshima mtu mpaka kuna ile form ya
So mnapoona serikali wanataka kuchua sijui nini, hawako nje na hawako vibaya.
so so akitembea kwao alikuwa na mwenendo wa wa heshima.
Maana unajua watu wanaweza kusanyika kwamba ni kanisa la Mungu na wanaua watu, wanakula watu.
Haleluya. Unyenyekevu kama nilivyokuambia maneno. So anaongelea kuhusu namna ambavyo kwa kwao, si ndivyo?
So kanisa la Mungu linafaa liwe open,
So verse 4 anasema neno langu.
si private, liwe liko openly kabisa, linajulikana linafanya nini, nini kiko pale, eh? Walitumu katika fundisho la mitume, katika kusali, katika kumega mkate na katika ushirika.
So tafsiri mbovu hapa
Na mtu anapookolewa tulisema number 1, analetwa katika ushirika. So ni muhimu kujua kwamba kusanyiko ni katika mahali pamoja.
So anasema kwa dalili nyingi za anaongelea kuhusu ujumbe
Kusanyiko ni katika mahali pamoja, mahali pamoja ambapo panajulikana.
ya ushahidi.
Nafikiri ni hivyo.
So badala ya Paul kutumia hekima nyingine,
Acts chapter 2:1. 1. Kuna neno walikuwako wote mahali pamoja.
inaongelea kuhusu unyenyekevu wake.
Walikuwako wote mahali pamoja. So imeandikwa kwamba wote walikuwa na nia moja katika mahali pamoja.
Alikuwa unyenyekevu wake ni kwamba sio kwamba alikuwa anatembea kama mtu, unyenyekevu wake ni kwamba alichagua kuhubiri Kristo ambayo ilikuwa kwanza, anafanyaje?
So hapo mahali pamoja mnakuwa na nia moja. Si huyu anafikiria hivi, huyu anafikiria hivi, huyu anasema mlango itolewe hapa iwekwe hapa, mwingine anasema dirisha moja hapa, mwingine anasema hivi, mwingine anasema tufundishe kwa hivi, mwingine anasema hapana, tunafaa tukiomba Tunaomba tukiangalia huku, mwingine anasema walikuwa na nia moja katika kuomba, kusali, kumega mkate na kila kitu.
So ile hekima ambayo alikuwa anahubiri kwao ni mtakatifu kwao.
Leo hii hebu sema tu tunataka tuanze kupika chakula kanisani. Hiyo haiwezekani, hii inawezekana. Atuache hiyo. Na sasa wacha sasa imewezekana cha kupika. Kuku ni hii kuku ukiweka usiweke hii roiko, weka hii. Wakati unatengeneza hii fanya hii. Yaani mpaka kutakuwa tuna mapishano mapishano. Hii chai imepikwa sukari iko juu sana. Yaani hata hakuna nia moja hapo. Maana hata wale wapishi mnafaa, ndio sababu wapishi wa kanisa la kwanza walikuwa wamejaa roho. Ndio wakiweka chumvi wasiweke chumvi na wengine hawakuli chumvi. Roho pia afanye kazi. Waweke kipimo. Wakati mwingine sukari imeletwa imepita kabisa iko mingi na chai ndio hiyo peke yake. Wengine wanasema hii sukari ni mingi siwezi kunywa. Margaret ananiangalia.
Chai ni kidogo.
Lakini hao walikuwa kwa nia moja, chakula kinakuwa ni kile kile, wanashare, wanafurahikia. Hebu leo kanisa la leo, wewe ulionaje hiyo chakula? Haya, hata iko tamu hiyo. Hiyo haiko tamu.
Mingi.
Mimi hata wangeniambia nipike, hata singewezi pika chakula kama hiyo mimi.
Ingine sio kupika ingine ilikuwa ni mbaya.
Eh? Napika vibaya. Unaelewa?
Sema tu mbaya ni mbaya.
Yes, ndio wakati wetu sasa. Ndio nasema huo ndio wakati wetu. Lakini hapa hatuoni hiyo, si ndio? Hatuoni chumvi, sijui nini kikapikwa ache.
Hapa inaiva vizuri.
Na pia kanisa linaweza kama linafika mahali pa kupika chakula, kanisa linaweza lika sacrifice, likachukua watu wa jikoni, muende mwafundishe catering. Ndio wakiwapikia food inakuwa classic.
Jifundisha online
Haya, wanasema online iko kumbe.
Pia Magi anasema amen.
Siku hizi iko online.
Siku hizi tunajifundisha online.
Mafundisho online eh?
Eh.
Siku hizi kila kitu ni online. Hata ukitaka kupika chai
Ehe.
Tutaovalia buttons za tension.
wanakufundisha online. So hakuna kitu ngumu hapa
Msosi ni online.
So tumesema imeandikwa kwamba wote walikuwa na nia moja katika mahali pamoja ambapo ni kusanyiko.
online.
Kwa hiyo inahitaji kuja pamoja na si kupitia vyombo vya habari. Hii ni swala la kukuja, yani inahitajika kuja pamoja, si kupitia vyombo vya habari. Yaani unasikiza kwa mtandao. Unasema mimi ibada nitasikilizia kwa mtandao tu, sitaenda kanisani. So unajua wakati itakuwa tunachukua YouTube live, unaona watakuwa wanasema, mtu anafika mahali anasema, nitafuatilia, sina wasiwasi. Nitakuwa hapo chonjo. Hapa anapozungumzia kukusanyika ni physical gathering, si ya kupitia kwa mitandao. Nakumbuka wakati ule hatukuwa na mitandao. Hatukuwa na mitandao. Wale watu wanasema kwamba kanisa ni mtandao siku hizi. Matendo ya Mitume 4:22 mpaka 23. Acts chapter 4 22 mpaka 23. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. 23. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Hebu soma hiyo 4:20, hebu tusome. Che nilikuwa nataka kusema kwenye tumesoma. Anasema enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ni
Ama mimi nasoma gani?
hiyo ni gani?
Acts 4:22, 23.
Si mnisomee yenu.
Semi.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ni gani?
Acts 2:20.
Four.
Oh, ni 2
4 ama 2?
Four.
4 2.
2.
Anasema 4.
Four.
4. Nisomeni 4.
Amesema 4. Hii ni tu anasema.
Sasa ni 4 ni
Amesema
Hebu soma 4, hebu soma kusoma 4, 4:22 mpaka 23.
tofauti.
22.
Hebu someni hiyo kwanza.
4:22.
Mpaka 23.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote.
Yes, yeah, inafaa iwe hiyo. Yes.
Habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
Yes. Hicho ndio, hiyo ndio rekebisha hapo. Rekebisha hapo. Ni
4:22
yeah. Hebu soma tena. Hebu inaanzaje? 4:22.
Nasema maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40.
Yes, Mtu ambaye alifanyiwa ishara ya nini? Ya kuponywa,
Anasema hata walipofunguliwa wakaenda na
Kumbuka Petro na Yohana walikuwa wamekamatwa kwa sababu ya wanatumikia Mungu, wanafanya kazi ya Kristo.
Wakawapasha habari ya mambo yote.
Walirudi, kuna hilo neno walirudi kwa hilo neno walirudi kwa watu wao, ndio walikuwa wanataka watu wao. Maana yake yanamaanisha ni kikundi, si ndio? Kama sema walirudi kwa watu wao, si watu wa familia ya kusaliwa, si ni kikundi, watu wao maana yake kusanyiko la waamini. Walirudi kwa kanisa wakawapasha habari, si ndio? Walirudi kwa kikundi, walirudi kwa kusanyiko. Hiyo ndio nilikuwa nataka tuone pale. Walirudi kwa watu wao. Watu gani? Kusanyiko. Maana neno watu wao maana yake nazungumzia, haisemi alirudi kwa mtu wao. Watu wao maana yake ni kusanyiko. Kusanyiko. Aya 4, si kama ni tena soma, hebu soma 4:29.
4 mstari wa 29. Basi sasa
Mpaka 32.
Bwana yaangalie matisho yao, kawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale
Walipokwisha, ni mtu mmoja. Hili ni kusanyiko la watu. Walipokwisha kumwomba Mungu
Mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho
So unaona wote, hiki ni kikundi cha watu wote.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Na jamii ya watu,
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja
Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja
na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Unaona sasa? Ndio muhimu wa kusanyika. Hakuna mtu alijivunia vitu vya kwake. Walikuwa na vitu kitu, yani vitu zote ilikuwa ni shirika. Mtu alikuwa na radhi kuuza shamba alete hela. Hela saidie watu kanisani. Mtu angeuza kitu aleta, kanisa limekosa nini? Anauza pesa, anauza analeta hela. 31 inasema hiyo 31. Mahali hapo palitikiswa ambapo walikusanyika pamoja. So walikuwa mahali pamoja, pakatingiswa mahali pamoja. Hivyo basi watu wao ilikuwa ni katika mahali pamoja, wakarudi kwa watu wao, maanake ni mahali pamoja. Kusanyiko inapozungumzia kusanyiko la mahali, si huyu ako huko, huyu ako huko, huyu Kangemi, Uthiru. Inazungumzia ni watu ambao wakarudi kwa watu wao, maanake walikuwa wamekusanyika, wakarudi kwenye kusanyiko. Ni kama vile Petro anatoka gerezani akaenda kwa watu wake, wamekusanyika kwenye nyumba moja wakiomba, walikuwa mahali pamoja. So manake nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Walikuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, walikuwa wamekusanyika kwenye kuna mahali ambapo alikuwa pametengwa kwa ajili ya kufanya mikutano. Hapo ndio mahali ambapo walienda kukutanikia. Namba 13, na katika wote anasema kwamba hebu soma hiyo 13 inasemaje? Tuko wapi?
30, 31.
Nimekuarusa nini yangu ikakimbia, sorry. So tumeona 32 na jamii ya tumezungumzia Kuna mahali kama hapo, si ndio?
31.
31. Yeah, mahali hapo pakatingiswa ambapo walikuwa wamekusanyika pamoja. Sasa tukasema watu wao, maana yake pia ni mkusanyiko. So ilikuwa ni katika mahali pamoja, hivyo katikati ya mateso mitume bado walikusanyika kuomba. Katikati ya mateso mitume bado walikusanyika kuomba.
Anahubiri Yesu yule yule. Yesu mwingine, Yesu wa Nazareti.
Maanake walioamini wote walikuwa na nia moja.
Yesu huyo huyo.
Yaani katikati ya mateso, katikati ya dhiki, katikati ya madharau na nini, walirudi pamoja kuomba.
Lakini japokuwa anahubiri Yesu yule yule, anasema kwamba tusome tena, anasema kwamba mkipokea roho nyingine msiyopokea au injili nyingine msiyoikubali, amekuja na injili tofauti.
So kuna umuhimu wa kuja pamoja kwa kuomba. Haleluya. Kwa kuomba. So walioamini wote walikuwa na nia moja. Matendo ya Mitume 5:12 mpaka 14 nasemaje?
Another gospel. So inamaanisha kwamba mtu anaweza taja Yesu kwenye injili yake, lakini akawa anahubiri injili
Acts chapter 5 12 mpaka 14.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Kwa haraka kidogo. Na kwa mikono ya mitume
Nao wote waliokuwako kwa nia moja
Nao wote, tunaona anazungumzia kusanyiko, familia.
Huyu mtu anahubiri Yesu mgani?
katika ukumbi wa Sulemani.
Yule yule. Sio anahubiri Yesu mgani kwa nasikia kujua Yesu.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha.
Jackie, wewe umeamini Yesu mgani?
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
So kanisa ambalo linakusanyika mara kwa mara kwa kutubu linaongezeka. Linaongezeka. Haya, wewe chichipu hiyo na utafakari haya.
Yule mwenye alikufa na
Ana kwa maandiko iko wazi kabisa. So walikuwa na nia moja katika ukumbi wa Sulemani mahali pamoja.
Mstari wa kwanza mjaribu kurekebisha.
Zingatia kwamba ingawa watu wengi zaidi waliongezwa katika idadi yao, waliendelea kuja pamoja.
Ndiye alikufa akafufuka, lakini kuna
Zingatia kwamba ingawa watu wengi zaidi waliongezwa katika idadi yao, watu wengi walikuja kuongezeka kwenye idadi yao.
akafufuka na siku ya tatu.
Zingatia kwamba ingawa watu wengi zaidi waliongezwa katika idadi yao, waliendelea kuja pamoja. Yaani licha kuwa watu kanisa linaongezeka, wote walikuwa wanakuja pamoja. Kimsingi, ongezeko katika idadi ya washirika halikuzuia kusanyiko la waamini.
So alikufa, alikufa,
Nimesema zingatia kwamba ingawa watu wengi zaidi waliongezwa katika idadi yao, waliendelea kuja pamoja, waliendelea kuja pamoja.
alikufa, kwa ajili ya dhambi mwamini Yesu ambaye alikufa.
So kimsingi, ongezeko katika idadi ya washirika halikuzuia kusanyiko la waamini.
Ahubiri kama Yesu mwingine mwenye alikufa. Unaona wengi walikufa wakifufuka. So unapata kuna Yesu mwingine pia alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Hawakuzuia, yani hiyo haikuzuia ati kuongezeka idadi wakawa wengi mno, haikuzuia wao kutokusanyika.
Lakini Biblia haikuanzisha yeye alikufa kwa ajili ya dhambi. Akafufuka siku ya tatu akafanya nini?
Waliendelea kukusanyika pamoja, waliendelea kuja pamoja.
Akafufuka ili wamwaminio wasiwepo tena katika dhambi.
Acts chapter 8:1, Matendo ya Mitume 1:8:1, Matendo ya Mitume 8:1.
So anasema kwamba kuna mhubiri atakuja atahubiri Yesu huyo,
Hebu soma.
lakini japokuwa anahubiri Yesu huyo huyo ako na injili tofauti kabisa.
Tutamaliza. 1:8:1. Siku ile
Kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
So inamaanisha kwamba kuna watu ambao watakuja kanisa,
Biblia inaposema siku ile kukatukia adha kuu
lakini hawatakuambia kwamba
ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, anazungumzia dhiki kuu.
Yesu watakuambia kama vile ambavyo Yesu alifufuka siku ya tatu.
Kiingereza anatumia jina gani?
Persecution.
Kama vile ambavyo alifufuka siku ya tatu, afya yako inaenda kufufuka
Inatumia neno?
Persecution.
Hebu soma hapo, soma inasema
siku ya tatu.
And Saul was consenting to his death. And at that time there was a great persecution against the church.
create, ndio hiyo ndio anatumia neno create, great persecution.
Persecution. Great persecution.
Hiyo ndio ile tunaita dhiki kuu. Hiyo ndio wahubiri wanahubiri wakiwaambia kwamba dhiki kuu itafanya nini? Itakuja. Unaona hii yenye tumesoma hapa, hii ndio Yohana wa Revelation anasema mimi ni ndugu yenu ambaye nashiriki pamoja nanyi kwa mateso. Hiyo ndio ilikuwa dhiki kuu wakati ule Yohana anapowekwa kwenye kisiwa kile. So dhiki kuu nyingine kani inakuja. Siku hizi watu wana raha. Kwa Yerusalemu milii ulikuwa hutaki kuabudu, uambatani na Mafarisayo, unachinjwa chinjwa kwa sababu serikali ilikuwa pande yao. Siku hizi unaweza, hebu nikwambie, duniani saa hii unaweza anza kuchinja watu kwa sababu hawaabudu Mungu. Nini wanaabudu Mungu? Si serikali, si kuna ule Umoja wa Mataifa na nini na nini zitaingilia. Sasa hii kuna sheria ambazo ziko zinakava dunia mzima. Huwezi chinja, huwezi kuwa rais unachinja chinja watu.
Watakuingilia, watakufamia. Akina Trump watakufamia na makuruneti. So leo kuna raha, tuna enjoy. Alafu natuambia dhiki kuu inakuja mbele.